Niseme yapo mambo ambayo yapaswa yafanyike, mengine bado yako kwenye process. Nianze kusema mimi nitagombea tena kwa nafasi hii ya ubunge mwaka 2025. Mimi nitakuwa mgombea na naamini kabisa kwa namna ambavyo nimefanya kazi, nimesimama kabisa kama mkogoti kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri nyumbani. Watu wa Tarime watanipa kura kwa kishindo. Kwanza nina matarajio makubwa sana kwamba wananchi wa Tarime wakinipa ridhaa kwa mara nyingine tena, ambapo naamini katika kipindi hiki ambapo kwa namna ambavyo tumeshirikiana nao na kwa namna ambavyo tumetatua changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili sisi watu wa Tarime, naamini kabisa watanipa ridhaa kwa mara nyingine ili tuendelee kuyafanya yale yaliyosalia. Kwa mfano, ni matarajio yangu kwamba hizi kilomita za barabara za lami ziongezeke kutoka kilomita 10.1 zifikie at least kilomita 20.05, ambapo zikifikia asilimia hiyo kilomita 20, maeneo ya Bomani, Nyamisangura, Sabasaba na sehemu ya Nkende na Kenyamanyori zitakuwa zimewekwa lami. Lakini vile vile kusukuma yale masalia yaliyobaki, kwa mfano mradi ule wa tactic wa dampo jipya la kisasa ili liweze kukamilika. Lakini vile vile stendi mpya ambayo inatarajiwa kujengwa pale Gamasara, kwa sababu najua tulipoisukuma mpaka imefika sasa, ni kilichobaki ni kuhakikisha kwamba tunaisukuma ili stendi ambayo ni ya Gamasara na stendi ya mji wetu wa Tarime iweze kujengwa ili kuhakikisha kwamba pia tunaongeza mapato katika mji wetu wa Tarime. Lakini vile vile kuna mambo mengi ambayo nitaeleza wakati naeleza naomba kura katika siku zinazokuja. Nitahakikisha kwamba pia naweka wazi. Kwa sasa nitoshe tu kusema na matarajio makubwa na naamini kwamba watu wa Tarime kwa namna ambavyo tumeshirikiana nao wataniunga mkono na wataunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kusukuma maendeleo katika mji wetu. Vipo viporo vipo ambavyo havijakamilika. Kama ulivyosema, barabara kutoka Tarime Nyamwaga ambayo ni kilomita 9, lakini mkandarasi alishapewa, alishapatikana, na mkandarasi ambaye anajenga kutoka Nyamwaga kwenda Serengeti ndio huyo huyo anayejenga kutoka Tarime kwenda Nyamwaga. Naamini kabisa kwamba kazi hiyo itaanza wakati wowote, lakini sisemi kwamba itaanza katika kipindi hiki kabla ya uchaguzi, lakini naamini kwamba michakato ya kiserikali inaendelea ili kuhakikisha kwamba barabara inalimwa. Na upande wa Mlima Nkongole, ile eneo sasa limerudi kwa wananchi, ambapo sasa wanaweza wakaweka chochote kama ni shule, kama nini, limerudi kuwa mali ya wananchi. Kwa hivyo naamini kwamba Mlima Nkongole utatuzi wake ulishafikia hatua nzuri, na sasa wananchi wale kama wana kitu chochote wanataka kuweka pale wanaweza wakalitumia eneo hilo.